Karibu ndugu mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa channel yetu. Tuko na mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, Mheshimiwa Jabir Musa Shekimweri juu ya kujenga uelewa pamoja juu ya swala letu ambalo kwa linatukabili kwa sasa, ambalo ni janga la kitaifa na la kimataifa pia la ugonjwa wa corona. Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa Jabir Musa Shekimweri, tuna changamoto kubwa ambayo kwa sasa jamii inakabiliana nayo juu ya ugonjwa huu wa corona. Ninyi kama mamlaka husika ngazi ya wilaya, nini majukumu yenu na mikakati yenu katika kujenga uelewa huo wa jamii? Karibu.
Asante sana Steve kwa nafasi hii ya kuzungumza machache kuhusu COVID-19, kirusi imesababisha ugonjwa huu wa corona na Mpwapwa kwa jumla, kuendelea kuunga mkono na kuzingatia maelekezo tunayopewa na serikali kuhusu tahadhari za kuchukua kupambana na kudhibiti kwa kweli virusi hivi visitambae na kuenea kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameweza kutoa dira ya namna ya kudhibiti janga hili na akaelekeza pia pamoja na maelekezo mengine ambayo ametoa dira ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuunda wataalamu na kupitia wao na maagizo ya viongozi, na sisi tunapokea maelekezo pia ya kuyafanyia kazi kwenye ngazi ya wilaya. Wananchi kwa kweli tuzingatie rai ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuepuka mikusanyiko ya lazima, lakini pia kushiriki shughuli za kijamii zinazokaribisha mikusanyiko ambazo wakati fulani hivi tulazimu sana, shughuli kama za harusi, shughuli kama za kimila, za mafunzo ya kimila. Tukishaona tunakuwa na matukio mengi ya namna hiyo, matukio ya jando kwa watoto wa kiume na kadhalika. Kwa hiyo hadi wakati ambao serikali itatujulisha tuko salama kabisa na hatari ya maambukizi haya. Sasa mahususi kwenye swali lako, kazi nzuri inayofanywa na serikali kwa maelekezo ya viongozi wetu wakuu, lakini kipekee kazi inayofanywa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye amekuwa mstari wa mbele kutoa elimu, kutoa maelezo na kamati ya afya ya msingi Primary Health Committee PHC, ambayo tuliongeza washiriki hata wale ambao sio washiriki wa kawaida, tuliwapa nafasi ya kushiriki, viongozi wa kidini, viongozi wa kiroho, kwa madhehebu mbalimbali kwenye wilaya yetu, lakini makundi ambayo yana wadau wengi nchi. Hapana, alikuwa amepatikana mmoja Isabela kule na weledi kwenye matibabu ya binadamu na maradhi iweze kutuambia kuliko hii ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaona anajua yeye ni mtaalamu, na wengine pia wakiwa wanatia hofu sana.
Abiria na wenyewe wanaweka vifaa hivi. Kwa tunaendelea kutoa elimu, ndivyo tulivyojipanga, tunaendelea kutoa elimu na tunawaomba kikundi kimoja kimoja ambao pengine wanahisi wana kikundi za watu watano au zaidi, wanaona hawajapata elimu, pia tumetoa namba zetu, wanaweza wakatupigia tukawafikia pale walipo tukawapa elimu. Tunavyoendelea kufanya, tulivyojipanga, lakini kuhakikisha vituo vyetu vyote vya kutolea huduma vina vituo, vina vyumba kwa ajili ya wahisiwa wanaougua corona. Ikitokea wanamuhisiwa, wana mahali pa kumweka wakati taratibu nyingine zinaendelea ikiwemo za kuwachukua vipimo. Lakini pia tumehakikisha tunacho kituo ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kuwaweka wale ambao watakuwa wamethibitika kwamba wanaumwa. Tumekiandaa na vifaa vya kujikinga pia tunavyo. Watoa huduma tumejitahidi wamepata elimu ya namna ya kuwahudumia wahisiwa au wagonjwa wa ugonjwa huu wa corona.
Asante. Na daktari, mlivyotembelea katika vituo hivyo, je, mlionaje uelewa wa wananchi katika maeneo mliyozungukia?
Maeneo tunayoenda wako wananchi ambao tayari wana elimu, wanaelewa ugonjwa huu unaambukizwaje, ugonjwa huu una dalili gani, ugonjwa huu wanaweza wakajikinga namna gani. Lakini kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunakuta uelewa huu haujawa mkubwa sana, kwa hiyo tukaendelea kuelimisha. Na kwa ngazi zote tumewaelimisha mpaka watendaji wa kata ambao pia wameelekezwa kwenda kuwaelimisha mpaka ngazi ya vijiji, ili maeneo yote ngazi ya vitongoji waweze kupata elimu hii.
Asante sana. Na nini sasa kauli yako kwa wananchi na jamii nzima juu ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini pia kutokumwambukiza mtu mwingine?
Kauli yangu ya kwanza ni kwamba wananchi wawe na waelewe kwamba ugonjwa huu upo. Ugonjwa huu upo, wasizembee kuchukua tahadhari. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wasiwe na hofu.